Umejifunza nini kutokana na kuona Mwafrika ni landlord Canada?
Funza that. Nimejifunza that
Umejifunza nini? Eh?
the sky is not the limit.
The sky is not the limit.
God is able.
Mimi niko na swali.
Ndio.
Unajisikia aje kama raia Mwafrika unazungumza Kiswahili, landlord Canada?
Najisikia baraka sana na furaha. Pia ni heshima kubwa sana ambayo Mungu amenipa.
Okay baba. Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana kwa Mwafrika kuwa na nyumba Canada? Kwa wale ambao wanaamini kama haiwezekani labda.
Ni rahisi sana.
Ni rahisi eh? Yeah, kwa ndani nyumba inakaa hivi. Cheki nyumba zinavyojipanga vizuri sana. Yaani hata mfumo wa nyumba uko sawa.
Leza TV, sahani ya jamii.
Hey my good people, kama kawaida mtu wenyu wa nguvu hapa Leza TV. Kama unavyoniona niko maeneo ya huku estate, tunaona mtaa ni msafi sana. Cameraman wangu, camera lady anaweza kuzungusha kamera uone jinsi mtaa ni msafi. Haya ni maeneo ya huku. Na hii hapa ndio nyumba ambayo tumekuja kuiangalia, nyumba ya moja kati ya watu ambao ni Wakongomani, ni Mkongomani anaishi hapa na amepata nafasi ya kununua hii nyumba, na huyu ndiye alikuwa ananishauri ile mambo ya caregiving. Kaniambia, ndugu yangu, ukifanya kazi unaweza kupata hata nyumba hapa Canada, lakini tena unaweza kupata nyumba Afrika kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo zingatia yale ambayo nakufundisha kupitia chaneli yako ya Power ya Leza TV. Najua sijakuonyesha ndani kwa sababu kuna watu wengi, kuna wageni mbalimbali. Kama unavyoona haya magari yote hapa yamepark hapo. Hayo ni magari ambayo ni Waafrika wenzake ambao tumealikwa kuja kusherekea mafanikio ya mtu mwenzetu ambaye ameyapata. Kwa hivyo stay tuned hapa Leza TV kwa habari nyingi zaidi. Kwa kawaida kama dawa, Leza TV sahani ya jamii, huwa tunajifunza vitu vingi sana, sio tu kujifunza safari za Canada, japokuwa ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kukizingatia kwa ukubwa zaidi, lakini pia lazima nikufunze hata ukija Canada ujue unakuja kuishi katika mazingira ya namna gani. Can we imagine, hizi ni nyumba ambazo zinajengwa lakini ni za kuuzwa. Kwa hivyo unaweza kununua nyumba hapa ukifanya kazi ndani ya muda mchache, miezi michache, siku chache, ukapata miaka michache, itategemea na kazi ambayo umeipata. Na hii iko na siri kubwa. Kuna kitu ambacho niliwaambia katika video zilipita ya kuwa unaweza kuja huku ukafanya kazi ambayo watu wanaidharau ya caregiver. Ukafikiria labda hauwezi kusaidika kwa sababu ni kazi ndogo. Kwa Canada kazi ya caregiver ni kazi muhimu sana na ni kazi yenye faida kubwa sana, na nikakwambia ukipata nafasi ya kuifanya kwenye tuseme sehemu ya serikali, unaweza kupata vitu vyenye thamani kubwa sana na kununua nyumba kwa muda mfupi sana. Nitawaambia kitu, wacha kwanza niwatembeze ndani ya hii mtaa. Ni sehemu ambayo unaona manyumba mazuri sana, makubwa ya kupendeza, barabara ni safi unavyoona hivi. Leo jua limewaka vizuri, kuna hadi visehemu vya watoto kucheza barabarani, kucheza basketball ndani ya barabara. Kwa kuwa mitaa imetulia, mitaa ni safi, mitaa haina mbambamba, hakuna mambo mengi sana, ni watoto wanacheza sehemu mbalimbali. Nadhani nitapata fursa ya kuonyesha kila kitu, lakini nikwambie kuwa hapa unaweza kununua nyumba. Hizi nyumba zote hapa watu wamenunua, na sio wazungu, hata Waafrika wamenunua. Na kutaka kukuhakikishia hicho, nitakupeleka hadi kwa nyumba ambayo imenunuliwa na Mwafrika, na huyo Mwafrika nilivyowaambia ndio yule ambaye alinishauri, akaniambia, kaka, mimi nakushauri, Yesu, umeweza kuja, umekuja Canada na mambo yako mengine, umekuja na mipango yako mingine. Unaona hapa watoto wanacheza ndani ya barabara, wameweka hicho kipost cha basketball wanarusha. Wengine wameweka posti hapa za mpira wa miguu pia wanacheza. Barabara ziko safe, kila kitu kiko safe. Kwa hivyo kuna watu ambao akaniambia, kaka, unaweza kuwa umekuja na mipango yako Kwamba umekuja kufanya kazi zako tofauti, lakini ili ufaulu haraka sana hapa Canada, hii sehemu ambayo tuko, maana ni vitauni vidogo, hata kugoogle kwenye simu yako utaona ni kitauni kidogo sana. Lakini akaniambia kama unaweza kuacha kila kitu, uchukue miezi yako mitatu minne, ufanye uende shule usome mambo ya caregiving, upate angalau certificate ya serikali ya Canada kwamba umesoma hapa, afu uanze kufanya kazi, my friend, you will make a lot of money. Unaona, you will make a lot of money. Nikafikiria ni uongo. Nitawaonyesha katika hii video. Yeye ndo alinishauri hivyo. Hawa hapa pia wako zao kazini, wanatengeneza barabara, wanachora mistari barabarani. Anayeendesha hiyo gari ni Mwafrika. Kama mimi mnafikiria labda Waafrika hawafanyi kazi huku, huyo hapa ndani ya hii gari anayeendesha huyo hapa ni Mwafrika wa kwetu. Anaona anafanya, wako kazini, wanapaka rangi. Sitaki kuwasumbua kwa kuwa wako zao kazini, wanapiga kazi, wanatengeneza hela, wanalipwa kwa saa, wanachora hizi rangi za barabarani kama hizi mistari. Unaona kidogo zimefifia fifia, kama pale tayari wameshapachora hapo, wanachora pia hapo kwingine. Na sasa unaona wakiweka vifaa vyao vya kazi ili kuchora pale, unaona. So you know, wow, bonjour. Unaona wanachora pale, wako tu sawa, wanaongea na watu vizuri, unaona. Mimi naweza kufika tu pale niwasalimie, labda nisiwasumbue ndani ya kazi yao, nione tu kile wanachokifanya ili nikuelimishe kidogo. Hivi ndio wanafanya. Unaona anayefanya hii kazi ni mtu mweusi kama wewe. Huyu yuko zake kazini hapa, anatengeneza noti zake, very simple. Unaona? Na huyu amesomea, akikwambia pesa ambazo anaingiza kwa saa moja hapa hutoamini. Hutoamini kabisa. Ni vile yuko kazini, siwezi taka kumuongelesha, labda nitakuwa ninamsumbua mambo yake ya kazi. Lakini pia tunaheshimu privacy za watu. Lakini amenionyesha, amenipatia ruhusa ya kuonyesha kile wanachokifanya. So hata wewe pia unayo nafasi. Najaribu kukuonyesha huku jinsi palivyo pazuri, panapendeza, pasafi, unaona? Estate inapendeza, nyasi za kijani. Nini ingine unataka katika maisha yako? Nini ingine unataka Leza TV kufanyie ndio uone kwamba yote yanawezekana? Na anayefanya video hii ni mtu mweusi. Jamaa yule anayefanya kazi barabarani pale ni mtu mweusi. Tena Mwafrika Mswahili. Yule ambaye amenunua nyumba ambaye nitakuonyesha nyumba yake hapa ndani. Ni Mwafrika Mswahili. Wenye wamekuja kusherehekea pamoja na yeye ndani ni Waafrika Waswahili. Nitafanya video hadi ndani ya nyumba yake nikuonyeshe. Maana sote tumealikwa kuja kusherehekea. Ndugu yetu kafanyikiwa kununua nyumba ndani ya muda mfupi. Ameshakuwa na kwake. Yeye ni landlord hapa Canada. Alafu mtu anakuja na kukatisha tamaa, anakuambia no, haiwezekani, sijui nini na nini, huwezi kupata kazi kwenye hizo mifumo za job bank, sijui mnadanganya. Nani akudanganyi? Tudanganye ili tufaidike nini? Hii ni barabara nyingine. Cheki nyumba zinavyojipanga vizuri sana. Yaani hata mfumo wa nyumba uko sawa. Nadhani hapa nitakuwa against the solar, so nitalazimika kushoot video sehemu moja ama side moja peke yake ya huu upande. Lakini nadhani hapa utakuwa unaelewa kitu katika kitakacho kufungua akili. Na hiyo ndio lengo langu, kukuonyesha kuwa yanawezekana. Waafrika wanakuja huku kufanya kazi kupitia tu hizo mipango ambazo zipo. Nitakuonyesha idadi ya wafanyakazi ambao wako huku, Waafrika ambao wako huku. Tumekuja kwa jamaa yetu pale. Huyo jamaa ndo aliniambia, bro, mimi nimekuja huku kitambo kabla wewe hujaja. Na kushauri, najua umekuja na mipango yako, umekuja na vitu vyako kichwani. Lakini kama utafanya kazi ya caregiving, construction ni sawa. Construction ni kazi nzuri sana.
Inalipa vizuri sana, inalipa pesa nyingi hata zaidi ya ile ya caregiving. Lakini construction mara nyingi utapata unafanya kazi na makampuni binafsi, sio zile za serikali. Lakini ukibahatika kwenye caregiving ukapata ya serikali, the same way pia hata kwa construction ukibahatika pia upate kwa serikali, napo utakuwa una faida kubwa sana, unaweza kufaulu katika maisha. Sasa unaona jinsi mitaa inapendeza, sehemu ambayo yenyewe ni nzuri, yaani hewa ni safi, mazingira safi, yaani unahisi kabisa sapa, una feel ni Ulaya. Estate imetulia. Kwa kule kwetu hizi ni estate ambazo zinaishi matajiri kwa sababu ya ukimya na mazingira jinsi yalivyo. Lakini kwa huku watu wa kawaida wanaofanya kazi za kawaida, na ndio tunakuja watu kama sisi kutembelea, kuwaona na kujifunza pia kutoka kwao, kwa sababu lazima tujifunze kwa wengine, afu na sisi tukishajifunza tunakuletea kile ambacho tumejifunza kupitia chaneli yako ya Power ya Leza TV. Tunakuonyesha kwamba tulifika huku tukajifunza kitu, tukaelimika, tukaelewa. Estate yenyewe ni kubwa sana, siwezi kuimaliza hata nikiitembea. Ni kubwa kule kote sijafika. Nimelazimika kukatiza ili niweze kurudi kule, niweze kuwaonyesha sasa nyumba yake ambayo ameinunua, na kwa bahati nzuri ikiwezekana pia niweze kufanya video kwa ndani niwaonyeshe jinsi palivyo, muweze kuelewa kile ambacho nakisema. Narudi hivi nikiwa against the solar, yani nikiwa napambana na jua kidogo, inaweza kuleta mushkili kidogo, lakini nadhani utaona tu video yetu ikiwa clear. Haya magari yote hapa ni magari yetu. Hii ya kwanza ndio gari ambalo sisi tumekuja nalo, hili hapa hapa mbele. Hili hapa pia limekuja ni la Waafrika wenzetu. Hili linao park hapa ni la Waafrika wenzetu. Lile pale Audi, hii mnaijua sana, hii ni ya Tipson, mtu ambaye tunatembea pamoja na yeye. Na hawa hapa pia nao ni wazungu wanapiga zao misele na BMW yao pale wanavuta upepo. Hii yote ni estate na nyumba yenyewe iliyonunuliwa na ndugu yetu hii hapa. Hii hapa ni kubwa, ni vile jua inanipiga. Juzi ndio alikuwa anatengeneza hapa, hii inaingia kwenye parking yake. Naona ni pakubwa kabisa nyumba hii hapa aliyoinunua. So nitaingia ndani tuweze kupiga ma story kibao na tuangalie mambo jinsi yalivyo. Nyumba hii hapa ni kubwa kabisa, as you can see. Ile pale ni parking yake, huku ni basement, maana iko na hadi na basement maarufu kama susol wanaita hivyo. Hapa ni nyasi amepanda, mtaa unakaa hivi, kunapendeza sana. Acha niingie ndani tuone ndani kuko vipi. Nitatoka hadi nje upande wa pili wa balcony pia tuende tuangalie. Unaona kunavyopendeza? Very very nice. Sehemu ni nzuri sana. Na wewe pia unaweza kununua nyumba yako huku kama hautakubali kudanganywa na watu ambao watakudanganya. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha uzuri, na ipo siku labda ikitokea kitu ambacho ni kibaya nitakwambia. Na ubaya ambao nimekuambia mapema ni kwamba epuka wanaokatisha tamaa. Mtu asikukatishe tamaa, kila kitu kinawezekana. Kama iliwezekana kwangu, ikawezekana kwa ndugu mwenye hii nyumba, ikawezekana kwa hawa ndugu ambao wamepark zile gari pale mbele, wote ni Waafrika na kila gari imekuja na watu zaidi ya 4 hapo ndani, na wote wako hapa ndani. Hata wewe kwako pia inawezekana, itawezekana. Endelea kufanya maombi, endelea kutuma application, endelea kutengeneza CV, endelea kufuatilia video za Leza TV, zitaimarisha pia imani yako, naamini ya kuwa utaweza. Insha Allah, wanasema hivyo Waarabu, utafika na wewe Canada. Stay tuned. Yeah, kwa ndani nyumba inakaa hivi. Hii ni familia hapa na marafiki, tumekuja kusherehekea kwa Ndugu yetu, mchungaji wetu, as you can see. Aha. Huyo hataki kuonekana kwenye video, yeye anahepa sana.
Acha kama mpaka na poster ya kuingia mu video.
Daza, wako salama?
Hey,
Unasemaje?
yeye kucheza yake ni hivi.
Eh?
Kuuliza
Tajiri, dada tajiri aliyetoka Afrika katajirika. Ana simu iPhone 16. In the name of Jesus, au sio bwana?
au sio?
Dajani, jambo. Ko salama eh? Hawa wote ni matajiri waliotoka Tanzania. Huyu ni Mtanzania aliyetajirikia. Ni Mtanzania aliyetajirikia Canada. Huyu hapa ni nipo, huyu hapa ni Mkongomani
Aleta jurikia.
aliyetajirikia hadi akanenepa. Unaona alivyonenepa. Huyu hapa msemaji aliyetajirika hadi amenenepa sana.
Leta la tajirika la une.
Ile pale ni familia. Baada ya kula na kunywa wakafurahia.
Ewa, mimi ndio ningewaingilia hapa katikati ya machozi. Bulaya wewe, Bulaya wewe.
Ona munyonea ba mama ya Bulaya. Hawa wote biko na batoto sita sita.
Hatari kuwe.
Ba mama biko na batoto sita sita biko lalamika mu quartier.
Kichwa kabisa. Foto moja sasa
Mwa hii Bulaya yabo hii. Niko na maneno hii Bulaya yabo hii. Atakuchokesha njoo shane ule. Atakuchokesha cameraman. Amucheki hata kufoto.
Huko kwa beach.
Atakuta kichwa.
Hey! Mama we.
Nishashika posta yangu kwa juu naenda ovi sina bure. Nani ni mchokozi? Ah, wai tena ya mwisho. Wamtie miguu.
Mama kena mama.
Ngoja kwanza. Ulipiga.
Aba fi kuko ba Uvira hapa, kuko ba kutoka Bukavu, kuko ba kutoka Rwanda, kuko ba Bamboko na ba Bujumbura biko hapo na ba kutoka Kenya na kuko mwingine kutoka wa Kalemi. Ni wapi? Kuko ni wapi?
Kinshasa.
Hapa Kinshasa.
Arrivé sur l'étape de bénédiction, moi je vais dire merci beaucoup à Maman Mado. Elle est où?
Kabla tujafikia hatua hiyo ya kuacha baraka, tunaanza kwanza kusema asante sana kwa mama mchungaji.
Ouais. Donc, merci beaucoup de tout ce que tu as fait pour nous.
Asante sana kwa yote ambayo umetuandalia, ukaribisho, chakula
L'accueil, la nourriture et tout ce qu'on a fait dans la maison ici.
na yote ambayo imefanyika ndani ya nyumba hii.
En tout cas, merci beaucoup.
Asante sana.
Et merci beaucoup aussi au pasteur Marifa,
Asante tena sana kwa mchungaji Maarifa.
lui qui a permis que nous puissions tous venir ici aujourd'hui.
Yeye aliruhusu kwamba sote tufike hapa.
En tout cas, merci beaucoup énormément et que Dieu vous bénisse.
Asante sana mchungaji, na Mungu azidishe baraka.
Nous avons beaucoup mangé, on est rassasiés.
Tumekula, tumeshiba.
Là où vous avez touché pour aller acheter la nourriture,
Wale wenye mligusa ili kwamba muandae chakula,
et que Dieu remplisse donc vos poches.
Mungu ajaze tena mfuko huo.
Kunafaa.
Comme nous tous nous voyons que ici ça mérite.
Na tunasema pia asante kwa familia yote na kwa nyinyi wote mliofika hapa.
Nous disons aussi merci pour tous qui sont ici.
Sina mengi ya kuongea, lakini nashukuru Mungu mwenye atupatia familia hii.
J'ai pas beaucoup à dire, mais je rends grâce à Dieu de nous avoir donné cette belle famille.
Sisi kama vile wazazi, mimi kama pasteri na mama Zalia,
De sa part, lui, en tant que pasteur avec maman pasteur Zalia, nous Ont eu la grâce d'avoir beaucoup des enfants comme ça.
si ndio tumepata neema ya kuzaa watoto hawa. Nitasema kama na nyinyi Mungu awabariki muwe na watoto kama hawa.
Et on dirait que vous aussi, que Dieu vous
Amen.
Amen.
bénisse d'avoir aussi des enfants comme nous, nous avons eu des enfants comme nous.
Kwa sababu sisi sote tumezaa.
Parce que nous tous là, on est en train de mis au monde.
Na ndio maana nasemaka mtu mwenye kuwa na wivu wa familia ya mwingine
C'est pour cela, il aime dire que la personne qui est jaloux de la famille d'autrui, ce n'est pas une bonne personne.
sio mtu mzuri. Kwa maana huyu anaweza zaa huyu mtoto lakini hautajua atakusaidia namna gani.
Parce que celui-ci peut mettre au monde cet enfant, mais tu ne sais pas comment cet enfant de l'autre peut t'aider.
Hata asiwe wako wewe mwenyewe ulimzaa,
Même si l'enfant là n'est pas à toi, n'est pas ton enfant,
lakini ule mtoto anaweza anakusaidia kwa muda.
mais cet enfant-là de l'autre peut t'aider dans une circonstance que tu ne savais pas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki fie wangu.
Amen, amen.
Ni Mungu wetu ni mwema.
Notre Dieu est bon.
Tunataka sema kwa familia hii Mungu awabariki.
Nous disons que Dieu bénisse abondamment cette famille.
Amen.
Na nyinyi wenyewe mlikuwa kutembelea familia hii, Mungu awabariki.
Et vous qui êtes venus pour nous rendre visite, que Dieu vous bénisse.
Amen.
Na tusaidie tutakapoenda tufike salama.
Et que Dieu nous aide en route, que nous arrivons à la maison, que nous
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
arrivons à la maison en bonne
Amen.
Amen.
santé.
Sitaongea mengi, ni hayo ambayo nilikuwa nayo.
Que Dieu soit loué.
Mungu awabariki nyinyi wote kwa jumla.
C'est ça ce que j'avais. Que Dieu vous bénisse.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Je peux inviter l'homme de Dieu, apôtre Christ.
Ndio sasa sisi tunaondoka baada ya kuona, kula na kunywa, kushiba na kufurahia mandhari ya nyumba nzuri ya tu.
Tuko njiani tunaenda baada ya kula, baada ya kunywa. Sasa hapa mimi ndio hey!
Unajua sikuoni hata. Labda ukuje nje. Kuja hapa nje kwa light.
Acha nikuje nje kwa light. Lazima leo ni log out. Lazima mimi ni wow.
Denise ndio ana log out. Oh.
Lazima mimi ni log out. So baada ya kukula, baada ya kukunywa, it's night already. We've enjoyed ourselves and now it's time to go back.
Home.
Go back home. We are going in Trois Rivières. Hapa si Trois Rivières.
First of all, I want to ask you some question. One question. Umejifunza nini?
Hey, that is cold outside.
Umejifunza nini kutokana na kuona Mwafrika ni landlord Canada?
Funza that. Nimejifunza that.
Umejifunza nini?
The sky is not the limit.
The sky is not the limit.
God is able. Hmm?
Ule Kipchumba anaitwaga nani ule wa alisemanga aje? No, sijui no human being, sijui nini. Nitatafuta hiyo nitakuja kuambia baadaye. Hakuna mwanadamu ambaye ako na mipaka. Kama vile Mungu hana mipaka, mwanadamu pia hana mipaka.
Hakuna mipaka. Everything is possible. Everything is possible. Mtu asikudanganye.
Mtumishi wa Mungu, kidogo dakika moja. Ehe. Umemalizia? Ulikuwa unasema?
Ah, nimemalizia now. Introduce the owner of the house.
The owner of the house.
Tous les sujets sont bien arrangés.
Just here. Few words. Tuambie tu maneno machache
In which language?
Maman Denise, ça va.
in Swahili.
Okay, tunamshukuru Mungu tena kwa jioni ya leo, mwezi wa 5 mwanzoni, familia ya Papa Bembeleze imekuja kututembelea. Hakika ilikuwa ni siku ya baraka sana.
Okay.
Karibu pia.
Asante. Neno moja, mimi niko na swali.
Ndio.
Unajisikia aje kama raia Mwafrika unazungumza Kiswahili, landlord Canada?
Najisikia baraka sana na furaha. Pia ni heshima kubwa sana ambayo Mungu amenipa.
Okay papa. Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana kwa Mwafrika kuwa na nyumba Canada? Kwa wale ambao wanaamini kama haiwezekani labda.
Ni rahisi sana.
Ni rahisi eh?
Ni rahisi.
Itabidi tukutafute siku utakuwa na muda. Najua leo uko na wageni wengi.
Ndio.
Utuambie urahisi uko vipi. Na mimi nimeshaambia watu kwenye video kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukinishauri vitu vingi sana.
Ndio.
Na leo nimekuja kushuhudia kuwa nyumba yako Canada.
Ndio.
Kwa hivyo asante sana. Sitaki kukuchosha, najua umechoka sana.
Asante pia. Niko available muda wote. Tofauti na leo kama umesema.
Nitakutafuta. Nitakutafuta.
Asante.
Asante sana.
Ndio.
Yeah. Nyumba yenyewe hii huku kwa nyuma kunakaa hivi. Sisi tumekaa zetu huku nyuma kwa balcony nikiwa na mtumishi wa Mungu pale.
Na bonjour, bonjour.
Bonjour, bonjour. Nikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kilozo. Upande wa nyuma kunakaa hivi, nadhani nishawaonyesha kule mbele. Hivi ndio kunakaa. Kuna sehemu pia ya watoto kucheza hapa. Kuna kishamba hapa, kigarden fulani hivi cha maana. Jirani yake pale ako na kama swimming pool.
Semi pole. Ingine ile pale.
Ingine hii hapa swimming pool.
Yeah.
Unajitengenezea swimming pool yako pale, yani raha, wanasema Waswahili raha jipe mwenyewe.
Kisha kuwa huku maisha iko sawa, raha zingine unajipatia we mwenyewe. Very nice. Leza TV iko kwenye ubora wake.
Leza TV, sahani ya jamii.